Mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Iringa Dr. Tumaini Msowoya amewataka wahitimu wa kidato cha sita katika shule ya sekondari JJ Mungai kwenda kuwa mabalozi wema katika jamii baada ya kuhitimu masomo yao kwa kutoa elimu sahihi ya kukabiliana na mmomonyoko wa maadili na kupambana na ukatili wa kijinsia. Dr. Tumaini Msowoya ameyasema hayo kwenye mahafali ya 17 ya wanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari JJ Mungai alipomwakilisha mkurugenzi wa kampuni ya Qwihaya Mneki Leonard Mahenda na kuwataka wahitimu hao kwenda kutumia elimu yao kuielimisha jamii katika mapambano dhidi ya mmomonyoko wa maadili na ukatili wa kijinsia.
Na sasa hivi bahati mbaya zaidi, ukatili hawafanyi watoto wa kike peke yao, watoto wa kiume wanapitia kipindi kigumu pia. Tunaomba mwalinde, hali ni mbaya. Mkoa wa Iringa ni kati ya mikoa inayoongoza kabisa kwa ukatili wa kijinsia. Tuna sifa nyingine nzuri, tunalima, uchumi wetu ni mzuri, tunafanya vizuri. Kwenye swala la ukatili wa kijinsia tunafanya vibaya. Kuna utafiti umetoka tarehe 26 mwezi wa kwanza. Utafiti huo unaonyesha kati ya vijana 10 ni kijana mmoja tu mwenye maadili, 9 wote hawana maadili. Ombi langu kwenu, haya mambo yanayotushambulia kwa Iringa tukubali, tupambane nayo.
Akizungumzia taaluma ya shuleni hapo, mkuu wa shule ya sekondari JJ Mungai Mwalimu Nashon Ndanzi amesema hali ya taaluma ni ya kuridhisha, hivyo wanafunzi hao wameandaliwa vyema kwa ajili ya mtihani wao wa mwisho na kwamba hakuna mwanafunzi atakayefeli.
Jambo mafanikio ambayo tunafikia, Mheshimiwa mgeni rasmi, fanikio kubwa ambalo mkurugenzi ningependa kulitaja vizuri katika kipengele cha taaluma. Tujipange vizuri sana. Dunia sasa ina ushindani mkubwa mno. Ili uweze kuelewa katika vyuo vizuri na uje uingie kwenye soko zuri la ajira baadaye, lazima ujipange kutoka sasa, ukazane sana tofauti na wakati uliopita. Tukazane sana kuhakikisha kwamba mtihani utakaofanyika mwezi wa tano tutakuwa ni inara, kwa maana kwamba tunafaulu, tupate uelewa katika vyuo, tuwe na sifa uelewa katika vyuo vizuri, kwa maana kwamba tunapata elimu, tuje kuingia kwenye soko la ajira, tuitumikie taifa letu vizuri.
Nao baadhi ya wahitimu wanaeleza namna watakavyoenda kuwa mabalozi katika kupambana na mmomonyoko wa maadili huko mtaani sanjari na kupambana na ukatili wa kijinsia, huku wakieleza namna walivyojiandaa na mtihani wao wa mwisho.
Kwa upande wa unyanyasaji au ukatili wa kijinsia, tumejipanga kwamba tukifika huko mtaani tutahakikisha tunapatia elimu watoto wote na wale wote ambao wanafanyia matendo ya kikatili, ili kuhakikisha pale ambapo wanaenda kinyume na haki zao wanatoa taarifa sehemu zinazohusika. Lakini pia tunahakikisha kila mmoja anajua haki zake, ili hata pale ambapo anafanyiwa ukatili katika haki yake aweze kutoa taarifa sehemu inayohusika.
Na tunaamini tutafaulu vizuri kutokana na maandalizi yetu, kwa sababu mazingira yapo suitable kwa sisi kujifunza, elimu hapo social na sisi na vitu kama hivyo, kwa hiyo tunaweza kufaulu. Sawa, mmomonyoko wa maadili, sisi kama form 6 tumejiandaa vyema na tutakabiliana na haya matatizo ya mmomonyoko wa maadili.
Dr. Msowoya amesisitiza kwa ukubwa na ukongwe wa shule hiyo kuanzishwa kwa siku maalum ya shule ya JJ Mungai ili kwa watu wote waliosoma katika shule hiyo waweze kukutana kwa pamoja kwa lengo la kujua changamoto zinazoikabili shule yao na kuona ni kwa kiasi gani wanaweza kuzitatua. Hata hivyo, shule hiyo inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa viti katika bwalo la kulia chakula, ambapo Dr. Tumaini amechangia kiasi cha shilingi 500,000 huku akiahidi kupeleka changamoto hiyo kwa mkurugenzi wa kampuni ya Qwihaya aliyemwakilisha, na ana imani changamoto hiyo itatatuliwa. Shalom Robert, Wasafi News, Mafinga.